Lengo langu la kuhakikisha kwamba hiki kituo kinajengwa kinakamilika, kimejengwa na kimekamilika, kwa sababu ni mashahidi, kituo kilikuwa kinatia aibu sana. Unaposema kituo cha watalii na wanadiplomasia alafu hakiendani na watu wenyewe, ilikuwa ni kwa aibu kwetu, lakini pia kwa aibu kwa serikali. Kwa hiyo kwa vile sasa kituo ni kizuri, maelekezo niliyotoa ni kwamba watendaji watakaokuwa hapa wawe na weredi, wafanye kazi kutokana na maelekezo ya jeshi PGO inavyosema, ili kiwe ni kituo tija kwa ajili ya wanadiplomasia, kiwa na tija kwa ajili ya hawa ambao ni watalii. Tunajua hii eneo la Nungwi ni eneo ambao kuna mahoteli mengi sana na cases nyingi za wenzetu kutoka nje zinakuwa reported hapa. Kwa hiyo ni lazima kituo kiwe kizuri kama kilivyo sasa, askari tuwaleta ambao wana weredi wa kutosha. Kwa hiyo kwanza watii sheria zilizopo ndani ya nchi, kwa sababu kuna baadhi ya watalii wanakuja wanafanya mambo ambayo ni kinyume na sheria za Watanzania. Kwa mfano, wengine wanajishiriki kwenye biashara ya madawa ya kulevya, sio? Wengine wanashiriki kwenye mambo ya uhalifu mwingine. La kwanza watii sheria za nchi, lakini la pili ni wahakikishie kwamba usalama upo, waendelee kuja. Hasa baada ya hii corona kuwa imekwisha, waendelee kuja kwa sababu mahali ambapo kuna usalama wanakuwa na uhakika wa kuja na kurudi kwenye familia zao. Jeshi linatimiza wajibu wake, na maelekezo tuliyotoa ni kwamba watumie hekima. Kiongozi wa nchi, viongozi wa nchi wakishatoa maelekezo, yale maelekezo ni sheria, ni kanuni zilizopo, ni vizuri wakatii sheria bila shuruti. Wanakiona polisi wanaingia mitaani ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kujenga usalama wao, kuhakikisha kwamba hawapati maradhi, hawana ugomvi na polisi. Lakini kikubwa tunachotaka ni kwamba watu wetu wasipate madhara na mwisho tukafa ovyo ovyo ovyo, tukabaki watu wengine wanatushangaa. Kwa hiyo sisi tupo kusimamia maelekezo yaliyotolewa na viongozi. Niwaombe sana Watanzania, elimu imetolewa, swala ni kuzingatia elimu. Tukizingatia elimu tutaokoka, kwa sababu siku zote unasema uhalifu wowote pamoja na maradhi haya, maradhi yoyote, jambo la kwanza ni elimu. Ukishapata elimu, wewe una akili, una busara, ukazingatia elimu, mwisho wa siku hutapata tatizo, utakwepa magonjwa. Kama wao wanavunja sheria, tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kama kuna mikusanyiko imepigwa marufuku alafu wao wanakusanyika bila sababu ya msingi, basi hapo watakuwa wanavunja sheria. Lakini ukumbuke, kazi za polisi huwezi kufanya kazi peke yako. Kazi za polisi ni lazima mfanye kazi mkiwa wengi. Kwa mfano hapa sasa, nisingekuja mimi peke yangu na RPC wa Kaskazini Unguja peke yake. Kazi zetu zinakwenda na mkusanyiko, lakini mara nyingi kazi zetu hatuchanganyi na watu wengine. Wengi tunakaa kwenye makambi, tunaamini tunakuwa salama, na of course kwa sababu tuna sheria, kanuni zilizopo, vitakasa mikono, tunapima mambo ya temperature na vitu vingine, tunaamini tuko vizuri. Kwa hiyo kazi yetu huwezi kuifanya peke yako, ni lazima. Hata unapokwenda kupambana na jambazi huwezi kwenda peke yako kwa sababu ya corona, lazima tuende wengi.
Nina furaha sana kukuona leo umekuja kuzindua jengo hili, kwa sababu mkoa huu ndio mkoa baba wa utalii. Hizo hoteli zote za nyota 5 ziko huku, na serikali imeweka mkoa huu kuwekeza katika biashara ya utalii, kwa sababu hoteli zote kubwa ziko huku. Ndugu mgeni rasmi, naomba kukujulisha tena rasmi kwamba mkoa huu utajengwa hoteli, sio hoteli, ni kijiji cha watalii.